Mtoro TV.
Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuomba Mwenyezi Mungu tusiangamizwe, ingekuwa tushakwisha, hakuna kipande cha mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuomba Mwenyezi Mungu tusiangami. Alimuomba vitu vitatu Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu ukifika pale Madina, kuna sehemu inaitwa, sehemu imejengezwa msikiti unaitwa Masjidu Al-Ijaba, msikiti wa kukubaliwa dua. Alinyanyua mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Mwenyezi Mungu, Mungu nakuomba hawa watu wangu hawa usiwaangamize, usiwaletee tufani na wasigombane. Vitu vingapi? Usiwaangamize, wasubiri huko huko. Na nitakwambia maana yake. Wasubiri wakija huko huko, lakini hapa usiwaangamize, kama vile kuwaletea watu upepo ukawachukua. Kuna watu walipelekewa rihan sarsaran, upepo. Kuna watu waliletewa mvua. Kuna watu waliangamizwa kwa kuingia ardhini. Ili mradi huko kulikuwa Mungu huko kitu kitu. Mwenyezi Mungu anaombwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wakina Walidi hawa usiwaangamize hawa, wangojee huko huko. Cha pili, usiwapige tufani, yani yale mafuriko ya kufuta kama alofanya Nuhu alayhi salam, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Mwenyezi Mungu akakubali dua ile, akaleta tufani, akaleta maji ya mvua yaliyotoka chini ya ardhi na juu ya mbingu, dunia yote ikaisha. Walibaki watu 80 tu. Watu ndio 80 wale tukazaana mpaka leo. Kitu ambacho hakikuingia katika ile jahazi la Nuh hakipo leo. Kilichoingia mle ndio kipo. Mwenyezi Mungu ambaye umeniomba dua hiyo, basi tengeza jahazi. Akalitengeza jahazi kwa muda mrefu sana. Kisha alivyokamilika akamwambia, chukua katika kila kiumbe jike dume, jike dume, jike dume. Hivi viumbe ving'ombe, mchukue ng'ombe fahari na mbwa na mke wake, chura na mke wake, mbu na mke wake, paka, nyau, jitahidi na chukua hivyo vijaze humo, makimea atakufanya kazi sasa. Kisha na wale ukuamini waambie wapande. Walipanda watu 80 tu. Tumeelewana eh? Watu 80 tu. Wengine wote walikuwa wamegoma, makafiri. Mwenyezi Mungu akaamrisha ardhi imwage maji, itoe maji chini na mbingu zimwage. Shughuli yake haikuwa ya kawaida. Walikufa watu wote. Waliopona ni wale waliokuwa katika lile jahazi, na mpaka leo lipo huko, kuna sehemu limesooza, watu wanakwenda kufanya utalii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Mwenyezi Mungu, hawa wakina Walidi hawa, wakina Ali Adamu hawa, hao usiwaangamize hao. Hebu mswaleni Mtume Muhammad. Tungebaki Tungebaki. Kuna watu Mwenyezi Mungu ilikuwa hata toba yao wakifanya madhambi, basi kinahusika kiungo kilichofanya hiyo dhambi, ndio dhambi inakubalika. Ukiiba, mbajikate mkono, kisha ndio mwambie Mungu nisamehe, atakusamehe. Ukiua, jiue. Ukizini, kata ile fimbo yako, chukua wembe jikate, wa, kisha ambia Mungu nisamehe. Jamani, singekuwa vibutu.
Watu wote ingekuwa kama penseli ya darasa la tatu, hamna kitu. Wakati hamna kuzana tena. Maana unakwenda mwenye na panga lako, kama ni chooni, chumbani, lakini ujifaje? Ujikekete mwenyewe ka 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 ka. Alafu unafukia kile chombo kisha astaghfirullah. Ndio toba yako inafanyaje? Alafu kuna watu hapa wanakwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa kawaida tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kayajua hayo. Akaambia Mwenyezi Mungu, hawa kina Umar Bago hawa watatembea vibutu. Mtu ana kipisi kama hivi, kichwa ana, ukikonyeza hivi jitoboe jicho, ndo astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Ukimwona mtu jicho moja ambaye kamkonyeza mke wa mtu, ukimsengenya mtu, ili toba yako ikubalike, jikate mdomo, ulimi, ka ka ka, ndio unaomba toba kimoyo moyo. Ndio nikasema leo tutaanzia wakana aktharuhum, usipite tu wakana aktharuhum mushrikina, walikuwa wengi wao ni mushrikina. Eleza basi watu waelewe, eleza basi. Umesikiliza umbea, jitoboe ngoma, usisikie tena, ndo astaghfirullah astaghfirullah.
Sallu ala nabi.
Ingekuwaje jamani? Wakana aktharuhum mushrikin. Tunaelewana eh? Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mwenyezi Mungu, hawa usiwapitishe kule ya Rabbi, hawa watakuisha, wakina Sebo watakwisha. Ukimwona mtu hana lips hizi na ulimi hana, uje huyu kashatubia huyu, ameongopa au amesengenya. Mswalini Mtume Muhammad,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ndio utasikia watu kwa sababu ya Mtume wanamuita majina yote, ya akramal khalqi mali man aludhu bi siwaka inda hulu lil hadithi lamami ya rabbi bil baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa lan yadhika rasulallahi ja'uka bi idha al-karimu tazalla bismi ya Allah ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana. Watu wanarudi sallallahu,
Sallallahu alayhi wasallam.
watu wanarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumng'ang'ania huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumng'ang'ania nani? Mtume. Ndo anaandika abiati hizo, wameona huyu katuombea na Mwenyezi Mungu kakubali. Si inaeleweka? Mtu mwingine ima kwa roho mbaya anataka kuwapoteza watu, au kwa kutofikiri kaambiwa kidogo, basi wana pana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mwenyezi Mungu, hawa usiwaangamize hawa madhaifu, hawa hawajiwezi. Aya, mtume gani kawaambia Mwenyezi Mungu kuhusiana na watu wake hivyo? Ha? Usiwaangamize hawa. Sawa Sherama, usiwaangamize hawa. Haya, cha pili, usiwaletee tufani wakaisha.
Nimepewa hela? Asante bwana. Mtume huyo. Mungu akasema sawa. Sema kingine cha tatu, wasigombane. Akasema ili hapana. Haya mawili nitakukubalia, lakini hii kugombana wacha kidogo basi. Basi hata makofi wasipigane. Haya makubwa haya basi sitowafanya, lakini basi ndo tuwaache tu hivi hivi. Hii kwenye kugombana nitawaachia wenyewe. Wakipendana wakikosana watagombana tu. Huku si binadamu bwana, vyombo vinagongana, itakuwa wao. Ndio mnaona dunia yote upande huu wa ugomvi. Ukianza ugomvi kweli, yani usitesti ugomvi.
Sallu ala nabi.
Kwa sababu kwenye ugomvi hakuna kutesti na hakuna dua ya kutogombana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Dua ya kutogombana haipo. Watu watagombana tu. Nyumbani watagombana, mpirani kama jana watagombana, goli likataliwa, sijui wapi watagombana, msikitini watagombana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Watagombana tu. Huko kwenye ugomvi Mungu sasa kuna waachia. Ndio zikianza ngumi ngumi kweli. Hatupoi. Yaani unamaliza huku unaanza wakule ugomvi. Na kuna watu wengine wao wanangoja wapi watu wanagombana naye achangie. Wala haumuhusu ule ugomvi. Yeye lakini mwepesi wa kuruka vichwa. Alafu vipi? Ah, kantukana, usirudie tena siku nyingine, anaenda kufa ugomvi mwingine. Yaani kuna mtu special yeye anapenda damu yake kwa sababu imekosa dua. Mbele Jabari, wewe unagombana kila siku. Maana usipogombana na imamu utagombana na rafiki yako, usipogombana na rafiki yako utagombana na mkeo. Yaani ugomvi upo tu Sherama. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna vitu vinaitwa Rasaidu Muhammadia. Rasaidu ndio hivyo. Kuna vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mwenyezi Mungu, iki usiwafanyie watu hao, usiwafanyie. Ambaye usiwafanyie bwana. Iki usiwafanyie, iki usiwafanyie. Na ndio maana watu wenye akili yao wasiokuwa na roho mbaya wanarudisha shukurani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume mwenyewe ndo kasema hivyo, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u la, tena fad'u lahu hatta idha ra'aytum annakum qad kafatumuhu. Mtu yoyote akikufanyieni wema kama huo aliotufanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kutunusuru tusiangamizwe pamoja na mabaya yetu, basi mtu huyo mlipeni. Mkikosa cha kumlipia muombeeni Mungu. Tena isiwe dua ya kugusagusa, dua mpaka muone kwamba hapa tumemlipa kwa hii dua. Hadithun sahih, hadithi sahihi, haina matatizo. Sasa kuna mtu wa kulipwa na kuombewa Mungu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio utaona wenye akili wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata mwisho wanaona haitoshi. Atakusanya nyie wote, jamani, njoni tumswalie Mtume, kisha atakupeni ubwabwa. Kama mkiita maulidi sawa, mkiita shukurani sawa, mkiita nyie iteni vyovyote, lakini yeye anakaa anajitizama jinsi alivyokuwa na vituko. Unajua vituko eh? Jinsi alivyokuwa na midhambi. Mimi madhambi haya ingekuwa sio Muhammad si nishakwisha mimi saizi. Saizi ingekuwa nishakufa mimi. Asi anakuwa tasbih. Allahumma salli ala Muhammad. Anaona haitoshi salatu ala nabi peke yake, anakuiteni wote, haya tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Watu walimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hiyo, walijitizama position zao na vituko vyao na position ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na msaada wake kwao. Ndio akila sallallahu alaihi, akiamka sallallahu alaihi, hata akianguka, umeelewa? Allahumma salli wa sallim alaihi. Kaanguka sema Allahumma salli wa sallim.
Kaona kitu kikubwa cha kumshangaza, utasikia salala, unajua ile yani ndo kaona ligari likubwa mwendo kasi, hajawahi kuliona tangu azaliwe. Salala, bonge la basi. Ile salala manake sallallahu ala. Hamkuwa mnajua salale. Mzaramu huyo anataka kusema sallallahu alayhi, Mzaramu kaikosa ndio sema salale.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Umeelewa? Kila kitu yeye akioa atamswalia mtume, akipata mtoto atamswalia mtume, akitoka jela atamswalia mtume, akipata kazi atamswalia mtume, akikosa kazi, yeye ni wakati wote mtume tu. Anaona hichi kidogo alichonifanyia mtume mimi ni kikubwa. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Cha kwanza kuangamizwa, mtume katuombea sisi tusiangamizwe. Cha pili tufani, isije tufani na yale magonjwa yale.
Hii ni Mtoro TV.